Mapya yameibuka, taarifa nzito hii kutoka kwa mwanaharakati Maria ambaye bila shaka taarifa hii inastua na kusisimua kweli kweli. Kwanza amemposti Polepole akiwa na Makonda, lakini pia amesindikiza ujumbe mzito ambao nanukuu alichokiandika. Amesema kwamba kazi imeisha kabisa, hakuna namna tena. Polepole anatoroshwa usiku na kupelekwa Komoro. Kumbe Komoro kuna mateka wengi sana wamefichwa huko, ndio nimejua leo, na aliyeshauri Beni Saanane auawe ndio huyo ameshauri Polepole asionekane tena kwenye uso wa Tanzania. Wanasema kutoonekana ndio itakuwa salama kuliko kuonekana, maana akionekana kwanza yeye mwenyewe atasema na watapata kazi ya kwenda mahakamani. Hawataki tena kurudia kosa kama la Tundu Lissu kuwa hai, na kwa kuwa huyu mama ni mjinga basi amekubali. Kwa hiyo Bashite rasmi amekuwa ameongoza kupotea mwa watu watatu muhimu kupitia marais wawili. Maana kwa Magu alishauri Beni Saanane auawe na akaongoza msafara wa kumuua Lissu. Sasa ameongoza tena ushauri kwa mwisho kuuawa kwa Polepole, ila mwenyewe kashauriwa ameamuru apelekwe Komoro kwenye mateka wengi wa Zanzibar wapo Komoro. Kwa hiyo Wazanzibar wajue kuwa ndugu zao kuna ndugu zao wengine wako Komoro kama mateka, huku wao wakijua hawapo ama wamekufaga. E bwana, hii ni taarifa nyingine ambayo inazidi kuleta sintofahamu katika taifa la Tanzania. Imetolewa na mwanaharakati mwanadada anaitwa Maria Sarungi kama sikosei, ndiye aliyetoa taarifa hii na kusema kwamba Polepole anatoroshwa na kupelekwa kama mateka nchini Komoro. Nikukumbushe, endelea kufuatilia channel yako pendwa ya MCD ili endelee kupata update mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.